Wa kupambana na ukatili wa kijinsia unaendeleza mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto, ambapo ZAFELA imefanya mafunzo maalum kwa madawati ya kijinsia na watoto kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Zanzibar yaliyofanyika katika skuli ya Jang'ombe mkoa wa Mjini Unguja. Afisa mradi huo ndugu Salma Ali Bakari amesema wameandaa mafunzo hayo baada ya kupokea malalamiko ya udhalilishaji kutoka kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, na ameeleza kuwa ZAFELA ilianza kutembelea vyuo mbalimbali vya Unguja na kutoa elimu ya awali ya madawati hayo. Kutokana na madawati hayo yataweza kuwasaidia na kuhifadhi taarifa za matukio.
Kwa hiyo ZAFELA ikaona ipo haja ya kuanzisha madawati vyuoni. Kwa hiyo kupitia ufadhili wa The Foundation for Civil Society tulianza kwa kuwaelezea nini dawati, lakini leo rasmi tumekuja kuwafanyia mafunzo mafupi ili wapate wakaanzishe madawati hayo vyuoni, na sisi ZAFELA tutakuwa tunayashughulikia hayo madawati katika kuyasimamia, lakini pia tutaomba wao watupe ripoti zao ambazo wamefikia wapi labda katika madawati na wamepata kesi ngapi. Yaani kiufupi tutakuwa tunayasimamia.
Aidha, ndugu Salma amesema kuwa ana imani kuwa vitendo vya udhalilishaji vitapungua nchini. Mbali na hayo, ametoa wito kwa wanavyuo kutoa mashirikiano katika kutoa taarifa za matukio kwa viongozi wa madawati.
Na lengo la kuanzisha madawati haya ni kupunguza vitendo vya udhalilishaji katika vyuo. Tegemeo yangu ni kuwa kutokana na uwepo wa dawati, vitendo vya udhalilishaji vyuoni vinaweza vikapungua, kwa sababu labda wanaweza pia wale wafanyaji wa hivyo vitendo wakawa wana hofu ya kutokufanya yale matendo, kwa sababu wanajua kwamba nikifanya hichi basi kuna sehemu fulani mimi nitaenda kushtakiwa. Kabla ya madawati tulifanya mfumo ambao utapunguza ile kujirudia taarifa, na mfumo huo tayari ushaanza kutumika, na pia mfumo huo tumeufanya kwa kufadhiliwa na hao hao Foundation for Civil Society. Lakini pia kwa upande mwingine tumeenda kwa vyuoni, kwa hiyo kwenye mfumo tutapata kesi ambazo zinatokea mitaani, zinatokea kwenye jamii, lakini tukija kwenye vyuo tayari madawati yatatusaidia kwamba wanapokuja kuleta zile ripoti zao za kuhusiana na kesi walizopokea aidha kwa mwezi au kwa wiki. Kwa hiyo tutapata kujua takwimu halisi ya idadi ya kesi za udhalilishaji katika mwaka fulani.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wameahidi kuyatendea kazi kwa jamii kutokana na elimu waliyopatiwa na kuiomba serikali na jamii kuachana na muhali, badala yake kutoa mashirikiano ili kuweza kutokomeza na kuondosha kabisa janga hili nchini.
Na nimefaidika na mengi na nimejua mengi, na vile vile nimeweza mimi mwenyewe kufaidika na kuweza kupata taaluma ya kuweza kuisaidia jamii. Vile vile napenda kusema kuwa juu ya hili nitalifanyia kazi na nitaweza kulisambaza na kutoa elimu juu ya kuhusiana na udhalilishaji wa kijinsia na jinsi gani ya kuweza kuondosha na kuweza kuweka jamii iliyokuwa imara na iliyokuwa na maadili zaidi. Kitu cha kwanza ni kutokana na upungufu wa elimu, lakini vile vile yanazidi kutokana na masuala mazima ya umuhali. Kwa serikali na kwa jamii kwa ujumla, kwanza iondoshe muhali, na vile vile serikali iweze kutoa sheria kali juu ya wale wote ambao watakuwa wanafanya masuala ya udhalilishaji wa kijinsia, na vile vile taasisi ndogo ndogo zinazoshughulikia haya masuala mazima ya kupeleka kesi hizi za udhalilishaji wa kijinsia ziwe na nguvu zaidi ili kuweza kuwasaidia watu na kuondokana na haya masuala mazima ya udhalilishaji wa kijinsia.
Mafunzo haya yatatujengea uwezo ya namna gani tutaweza kuanzisha kwanza dawati hilo la jinsia katika vyuo vyetu vikuu na vyuo vya kati, sababu katika mafunzo haya tumepata kujua mbinu za kuweza kuanzisha hilo dawati lenyewe, majukumu ya dawati pamoja na namna ya kuweza kukabiliana na hizo kesi katika hilo dawati. Pia kesi nyingi ambazo zinatokezea katika dawati zinakuwa ni kesi ambazo ni za siri. Kwa hiyo moja kati ya mafunzo ambayo tumepatiwa ni kwa namna gani tutaweza kukabiliana na hizo kesi katika namna ya usiri na kutunza siri hizo zenyewe.
Na tunaahidi kwa ZAFELA kwamba tutakuwa ni wadau wazuri na wajumbe wazuri wa kwenda kuanzisha hayo madawati katika vyuo vyetu na taasisi zetu za elimu ya juu, ili kuweza kuhakikisha kwamba zile kesi ambazo zitatokezea za udhalilishaji zinaweza kushughulikiwa katika namna ambayo ni ya usiri na katika namna ambayo italeta tija kwa taifa kwa ujumla.
Nikiripoti ni mimi Hamida Muhammad, Riyadh TV.